Tumefikisha karibu watu 90 kwa leo tu. Kwa hiyo inawezekana hiyo namba ikaongezeka, kwa tunafikiri kwamba tukiwarudisha haitakuwa jambo la busara sana.
Akizungumza katika siku ya upimaji wa kansa ya matiti katika hospitali ya Tawakal, Mheshimiwa Harusi amesema licha ya serikali na taasisi binafsi kuhamasisha umuhimu wa kupima afya, bado mwamko ni mdogo, hali inayochangia ongezeko la wagonjwa nchini.
Baadhi ya maradhi likiwemo hili la saratani halikupi dalili za kukutisha mapema. Kwa hiyo ndio maana wataalamu wanatuambia tuwe na tabia ya kupima afya zetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inajitahidi kujitujengea mifumo mbalimbali ya kutufanyia wepesi ili kuweza kubaini matatizo ambayo yanatukabili hasa ya afya. Kwa hiyo tuisapoti kwa kuenda katika hospitali na vituo, na kwa bahati nzuri wataalamu tunao wa kutosha. Hospitali zote ukienda kuna wataalamu ambao wanafani mbalimbali, waone basi waeleze shida yako ili uweze kusevu maisha yako kwa kuligundua tatizo mapema.
Daktari bingwa magonjwa ya kina mama katika hospitali ya Tawakal, Dr. Bernard Kitange, amesema wameamua kuhamasisha kina mama kupima afya zao kutokana na baadhi yao kutojua viashiria vya maradhi hayo.
Tatizo la saratani limekuwa likiongezeka siku hadi siku hapa nchini kwetu. Hivyo basi ni muhimu kwa wadau wa afya kulipa uzito jambo hili na kupambana nalo kwa njia mbalimbali. Moja kati ya njia hizo ni kwa kila mama kujichunguza mapema ili kujua hali ya afya yake na kuchukua hatua stahiki. Kwa mantiki hiyo na kwa kutambua dhima ilionayo kwa jamii, hospitali yetu imeamua kujitolea kufanya uchunguzi wa saratani matiti bila malipo kwa kina mama wapatao 200.
Na baadhi ya kina mama waliopatiwa huduma hiyo wamesema hatua kuchunguza na kujua afya ni jambo zuri, hivyo wameomba waendelee kutoa huduma hiyo ili waweze kujua afya zao.
Hili suala la wenzetu wa Tawakal kutufanyia kupima bure, mimi nimelipokea kwa mikono miwili na moyo mmoja. Nimefurahi sana kwa sababu tunamokwenda kwa hospitali tu hivi inabidi tutoe pesa, lakini hili ni bure, na kwa vile tumelifurahia kwa sababu sisi wenyewe sote tuna mashaka na maziwa yetu, tuna mashaka na vizazi vyetu. Kwa hivyo mimi nimelichukulia poa tu kuja kupima. Nimefurahi sana na nawapongeza sana hawa madaktari, waendelee na moyo huu.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.